Na mtazamaji, pia hayo matukio ambayo yanaendelea kushuhudiwa nchini Tanzania baada ya uchaguzi tata, tutakuwa pia tunachanganua hapa kwenye matukio ya wiki. Kwingineko, wakulima katika eneo la ukanda wa Ziwa Victoria sasa wanahimizwa kudhibiti matumizi ya dawa za kuua wadudu ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa udongo. Haya ni kwa mujibu wa wataalam kwenye sekta ya kilimo wakiongozwa na Harun Warui, ambao wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na hatari za kiafya za baadhi ya kemikali zinazotumika. Wakizungumza mjini Kisumu wakati wa warsha iliyohusisha wakulima, washikadau hao wameitaka serikali kubuni sera na sheria madhubuti zitakazodhibiti matumizi ya kemikali hizo ili kuhakikisha zinatumiwa kwa njia salama kwa mazingira.
We are very much concerned about pesticides, especially chemical pesticides, because while we talk about these practices, we want healthy food. And we have heard from our researchers here, because this forum have stakeholders who have done scientific research on pesticides, either in water, in soils. And for us, it is very important because of the health production of healthy food.
We are looking at the aspects of policies that have nurtured the path towards safe use of farm inputs that exclude the dependency on the highly hazardous pesticides. We're also looking at the politics of pesticide. You know, the divide between the industry and the farmers, who are the main consumers of these products, whereby we would like to see how can we nurture the transition from dependency on the highly hazardous pesticide to alternatives that are safer for our farmers.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani wa